Kwa majina ndio Engineer Kevin.
Iwaga titi ya tho wadenyo.
Leo naona serikali imefanya kazi nzuri zaidi ya kushika Natembeya. Niliwaambia hapa juzi, usikuje ati kuja Karanda ati unapiga Natembeya konti na Natembeya ni mwizi.
Amesikwa sasa.
Kama umejua kwa serikali ama unajua kwa opposition na unaiba pesa ya Wakenya, utashikwa.
Waende wamsaidie sasa.
Because nyinyi ndio mnaweka Wakenya wanakuwa na shida zaidi. Watu wanalia njaa na wewe unaiba almost 1.4 billion. Alafu kunapata wengine hapa wanakuja kupiga Natembeya content.
Sasa amesikwa.
So mimi nataka niwaambie, mtu ambaye tumeshika leo Natembeya. Ya pili tunaenda kushika Orengo. Ya tatu,
Orengo hapana. Ah, wewe Orengo hapana. Wewe hapa hapana. Hapa hapana.
haya. So nasema hivi hapa. Nasema hivi hapa. Kwanza Gachagua tunaanza kutafuta kutoka leo siku.
Mama nane.
Yeye tunaanza kutafuta kutoka leo siku. Kama kesho nasikia kama Soweto hapa chini hapa. Nasikia leo ametoroka kwake. Yeye lazima tushike, tupeleke ndani ndiye aseme ili watu wanataka kuua 2027 tujue ni wakina nani. Hii Kenya mambo ya intimidation ya watu hatutaki hapa. Tunataka siasa ya Kenya ikuwe amani.
Na haki na ukweli.
Hatutaki ile shida ambayo watu wanarudisha sisi 2007. Tuliona wale walikufa. Mimi nilikuwa Kericho, niliona wale walikufa. Gachagua yeye kwanza alikuwa anatumika kuua watu pale Naivasha. Hatuwezi kubali mtu kama Gachagua anakuja kuharibu Kenya, watu wakufe ndiye afurahie. Yeye amezoea damu, kunywa damu ya Wakenya, na raundi atakunywa damu ya Wakenya ndani ya jela. Hatuwezi kubali ujinga kama hiyo. Mimi niliambia Natembeya rafiki yangu, Natembeya wewe ni kiongozi mzuri, lakini ubaya unafanya. Wacha kuiba pesa ya Wakenya. Wewe ulitoka polisi kama huna kitu. Wewe fanya kazi na sheria ambayo inafuatwa nayo kwa hii Kenya hii. Wacha kuiba pesa ya Wakenya. Hii kuiba pesa ya Wakenya hatutaki Kenya hii. Ndio maana vijana wanalia mambo ya njaa. Watu wa Trans Nzoia wala barabara. Watu wa Kenya hawana vile wanaishi maisha mzuri. Je, wale viongozi mnachagua leo mmeona na macho yenu. Na hiyo ndio kiongozi mnataka mkuje tu William Samoei Ruto, my friend. Msahau.
Hawawezi.
Hao ndio wezi wanakuja kusema hapa alikuja tu William Samoei Ruto. Mnasemanga Ruto aliiba. Kama unajua Ruto aliiba, enda kotini ama enda mahali hapa kuna police station.
Wakati alikuwa naibu ulikuwa wapi?
Enda uripoti William Samoei Ruto pale akuja shikwe.
Wakati Ruto alikuwa naibu ulikuwa wapi akiiba?
Sisi tunasema hapa, kama wewe ni Mkenya na uko na evidence ambayo mtu ambaye aliiba, peleka hiyo nini yako kwa police station ama kwa DCI. Huyo mtu akuja shikwe. Lakini sisi kama serikali tunajua wale waliiba pesa ya Wakenya tutawashika, mupende msipende. Mtu ambaye tutakushika zaidi tena hata kesho itafika itaisha ni Gachagua. Gachagua la hiyo tunatamani kushika zaidi. Tunataka kushika ndani.
Na wekwe.
Na hakuna mchezo raundi.
Na kule kunguni. Akule mpaka getheri. Aitishe mpaka supu. Mpaka njahe. Mpaka njahe. Manake anataka kudismantle our nation. Anataka kudismantle our nation.
So mimi nasema hivi wananchi, sisi Wakenya tunaambia hapa kutoka kitambo, tuungane, tutengeneze Kenya. Tuache siasa ya propaganda, siasa ya ukabila. Vile sasa tunapiga siasa ya ukabila, hii mambo yanatembea. Mtu akifanya makosa tuseme amefanya makosa. Mtu akifanya vibaya tuseme amefanya vibaya.
Walitesa Raila, si hao ndio wasai ndio hao.
So mimi nataka niseme hapa, Natembeya, wewe maliza mambo yako, kama uko sawa tutaona, lakini umeshashikwa, wewe rudishia wananchi wako 1.4 billion. Rudisha, ukisharudisha tutakuona wewe ni mtu mzuri, lakini saa hii wewe ni mwizi. Ya pili, mimi nataka niseme hapa ya mwisho. Nasikia kuna wengine wanasemanga ati sisi Wajaluo ndio tuliuza Kenya. Ati sasa Raila angekuwa president. Ati Raila angekuwa president, na hao ndio walikuwa wamekataa kupiga Raila Amolo Odinga kura.
Wengine hata wana maidi hapa.
So mimi nataka niseme hivi.
Hii mambo ya kusema sisi kama Wajaluo ndio tumeingia kwa serikali milango ya nyuma, wachana nayo.
Wewe.
Sisi tuko ndani ya serikali hii, hata kama tukipigia kura, lakini sisi ni Wakenya kama Wakenya wengine, na tutatoka. Tuko ndani ya serikali mpaka 2032.
Na tuko hapo manake ODM ndio chama cha nguvu ya Raila Amolo Odinga kwenda huko.
So mimi nasema hivi ya mwisho,
Yoyo.
mimi nasema hapa, sikata malize. Mimi nasema hapa, wale walikuwa nakataa Raila sikuwe president, hao saa hii ndio wanalia maisha imepanda. Wakati Raila alikuwa anataka president, hao walikuwa wanatembea wakisema Raila Amolo Odinga ni mtu buguruki, Raila Amolo Odinga atajakatwa.
Ni Muguruki. Ati ti mundu mwega.
Saa hii mnasema hapa ati mko na njaa, mnataka dawa kwa hospitali.
Ati ti mundu mwega. Ati Raila Muguruki. Ati Raila ti mundu mwega.
So muende hizo vitu ambayo imekatwa, mwende mtafute dawa kwa hospitali. Tunataka hii Kenya tukue Kenya ya Kenya wote.
Na mutongoria chama Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto.
Hatutaki mambo ya kabila, tuongee mambo ya Kenya.